Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Burian amewataka wazazi na walezi wilayani Pangani kuhakikisha wanasimamia na kufuatilia mienendo ya watoto wao ili kuepusha vitendo vya unyanyasaji na ukatili ambavyo vinaweza kutokea. Mkuu huyo wa mkoa ametoa kauli hiyo wakati wa mkutano wa hadhara ulioandaliwa na mwenyekiti wa Chama Cha Mapinduzi mkoa wa Tanga kwa ajili ya kueleza utekelezaji wa ilani ya chama hicho.
Ni kweli Pangani tunaongoza kwa ufaulu. Pangani oye! Lakini tusiridhike, bado tuna changamoto bado ya ukatili wa watoto. Watoto wanadhalilishwa katika mashule, uongo kweli? Naombeni sana wazazi, tusimame kidete, tupambane kuhakikisha kwamba masuala ya ubakaji, ulawiti wa watoto wetu wa mashule tunapambana nayo. Haifurahishi kijana anamaliza shule ameshadhulumiwa toka akiwa shule ya msingi. Ukitaka kuwa polisi, ukitaka kuwa mwanajeshi, ukishapimwa ukikuta umefanyiwa vitendo kama hivyo, ndoto yako inapotea kabisa.
Tumeongoza miaka 3 mfululizo kielimu katika mkoa wetu wa Tanga. Niwaombe sana waheshimiwa madiwani na niwaombe sana viongozi ofisi ya mkuu wa wilaya chini ya jemedali kaka yangu Musa Kilakala, ajenda yetu kwa wilaya yetu ya Pangani iwe elimu. Ya kwanza elimu, ya pili elimu, ya tatu elimu. Tutafanikiwa. Leo wilaya hii ambayo tulikuwa na shule mbili tu, Funguni na Kilimangwidu, ambayo yalikuwa magol down, mkuu wa mkoa, leo tuna shule zaidi ya 10 za sekondari. Wilaya hii ya Pangani ilikuwa hakuna kidato cha tano na cha sita hata kimoja. Leo tuna vidato vya sita na vya tano vitatu na tunaongeza cha nne.
Ikiwa fedha za ada tulizolipa zilichangia baadhi ya huduma shuleni na leo ada zimefutwa, haina maana kwamba fedha zile hazihitajiki. Hapana, fedha zinahitajika kwa sababu huduma zile bado zipo. Na kama fedha zinahitajika kwa kuwa huduma bado zipo, mbona ada zimefutwa? Ndugu zangu, anayelipa ada za watoto wetu ni Daktari Samia Suluhu Hassan kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.